Ni bora kupika mapema. It is better to cook early. Hamjambo, jina langu ni Abdulkarim. Welcome to this Swahili lesson. In this lesson, we will learn some of the easy phrases you can master and improve your spoken Swahili language. Let's get started. If you're new on this channel, kindly consider subscribing so that you don't miss any notification about the new video. The first one, ni bora kupika mapema. Ni, the word ni means is or it is. Ni bora kupika mapema. It is better to cook early. Ni bora kupika mapema. If you want to negate this, you say si bora kupika mapema. Si means it is not. It is not better to cook early. Si bora kupika mapema. Sawa? The second one, ni muhimu. Ni muhimu kujifunza Kiswahili. Ni muhimu kujifunza Kiswahili. Ni muhimu means it is important. Ni muhimu. Kujifunza Kiswahili means to learn Swahili. So we say ni muhimu kujifunza Kiswahili. It is important to learn Swahili. If you want to say it is not important, we say si muhimu kujifunza Kiswahili. Si muhimu kujifunza Kiswahili. It is not important to learn Swahili. You can use these phrases ni muhimu with any phrase, with anything, or si muhimu with other words as well. For instance, you can say ni muhimu kulala mapema. It is important to sleep early. Si muhimu kulala mapema. It is not important to sleep early. You just add your own words and make sentences and improve your Swahili. The third one is ni hatari. Ni hatari kusafiri usiku. Ni hatari kusafiri usiku. It is dangerous to travel at night. The word is ni hatari. Ni means it is. Hatari is danger. If we say ni hatari, we mean it is dangerous. Ni hatari kusafiri usiku. It is dangerous to travel at night. Si hatari kusafiri usiku. Si hatari kusafiri usiku. It is not dangerous to travel at night. Si hatari. It is not dangerous. If someone asks you, ni hatari, is it dangerous? You say, si hatari, it's not dangerous. If it's dangerous, you say ni hatari. Again, like that. Okay, the fourth sentence is ni vizuri kutembelea Kenya. Ni vizuri kutembelea Kenya. It is good to visit Kenya. Ni vizuri means it is good. Kutembelea Kenya, to visit Kenya. So, ni vizuri kutembelea Kenya is it is good to visit Kenya. Not only Kenya. Ni vizuri kutembelea Tanzania. Ni vizuri kutembelea Uganda. Ni vizuri kutembelea Rwanda. Ni vizuri kutembelea Burundi, Afrika Kusini, Misri. Si vizuri. Si vizuri kutembelea Kenya. Si vizuri kutembelea Kenya. It is not good to visit Kenya. I just wrote here vyema. Vyema is a synonym of the word vizuri. So you can either say ni vyema kutembelea Kenya or you can say ni vizuri. So vizuri and vyema are just same same, okay? See you in the next lesson. If you want to buy a PDF of Swahili, Conversation Swahili A1, then contact me on my WhatsApp number that is just here. The PDF is 600 Kenya shillings. It will help you learn Swahili. It will help you master Swahili if you're just beginning to learn Swahili. Kwa heri, tutaonana baadaye.